Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kuna issue ambayo nimeweza kuiona na nikaona ni heri tuweze kuizungumza mimi na wewe wapenzi watazamaji. Katika kituo cha Daily Nation hapa nchini wameweza kuripoti kwamba baada ya Rais William Ruto kuunda serikali ya pamoja na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, viongozi hawa wawili wameweza kuamua kukuja na mabadiliko, na mabadiliko ambayo wameweza kuonelea walete ni ya kuweza kurekebisha katiba ya mwaka 2010, na hili limeweza kuhakikishwa, confirmed by the Attorney General Dorcas Oduor. I think nimeweza kulitamka hilo jina vizuri, Dorcas Oduor. Yeye ndiye ameweza kuconfirm kuelekea kwa Wakenya kwamba now it's time we bring some amendments of the constitution after 15 years kuweza kukamilika, because ukiweza kuangalia tangia 2013, 2010 mpaka sasa hivi it's almost 15 years. So viongozi hao wawili wanataka kuweza kurekebisha katiba, but marekebisho ambayo wanataka kufanyia katiba yatakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida. Marekebisho haya hayataweza kumsaidia Mkenya wa kawaida, bali Mkenya wa kawaida atakuja kuumia. Unanielewa wapenzi watazamaji? What do I mean? Serikali chini ya William Ruto na Raila Odinga wanataka kuweza kuunda new positions, new four positions ambazo sisi wa Kenya ndio tutakuwa tunalipa ushuru uweze kuwalipa wale wafanyakazi wanne ambao wataajiriwa mishahara. Unanielewa wapenzi watazamaji? So badala ya kuweza kupunguza mzigo kwa Wakenya jinsi ambavyo Rais Ruto amekuwa akisema kwamba ataweza kuhakikisha kwamba amepunguza wage bill, anazidi kuongeza. Sasa hivi nataka uweze kuangalia kwamba wanasiasa sio watu ambao wanaweza wakazungumza kitu kisha wakakitekeleza. Ni watu ambao wanatulamba kisogo. Najua kuna ule msemo ambao tulikuwa tunatumia katika shule za upili kwamba tunarambwa kisogo. Yaani kurambwa kisogo ni kudanganya. Ruto aliweza kusema kwamba he wants to reduce the wage bill. Sasa hivi he wants to increase the wage bill. Kama wewe ni mgeni, please consider subscribing, consider sharing our content to at least one group or two, ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. So wapenzi watazamaji, marekebisho ambayo anataka kuweza kufanya, wanataka kuweza kuunda new positions, and those positions, number one is the prime minister docket. Wanataka tuweze kurudi katika ile katiba ya zamani ambayo iliweza kufanya tukaletewa cheo cha prime minister. Na nielewa wapenzi watazamaji, Cheo cha prime minister. Hicho cheo cha prime minister, waziri mkuu atakuwa na wasaidizi wawili, two deputy prime minister. Kitu ambacho kinafanya ninawaambia kwamba wanataka kuturejesha katika ile katiba ya zamani.
From 2008 up to 2013 we had a prime minister docket with two deputy prime minister. One of them was Musalia Mudavadi and the other one was Uhuru Kenyatta, ambapo tunajua kwamba prime minister alikuwa ni Raila Odinga akiwa na two deputy prime ministers, Uhuru Kenyatta, Musalia Mudavadi. Sasa hivi wanataka kurejesha hiyo hiyo hiyo, walete cheo cha prime minister, two deputy prime minister. Hao ni watu wangapi? Watu watatu. So badala ya kupunguza wage bill, wanaongezea Mkenya wa kawaida wage bill, kwa sababu these two deputy prime ministers hawako kwenye payroll ya serikali. Let's assume that this prime minister mwenye atapewa ni Musalia Mudavadi. Let's assume this prime minister docket mwenye atapewa ni Musalia Mudavadi. Then Musalia Mudavadi atapewa wasaidizi wawili, two prime minister, two deputy prime ministers, watu ambao sisi ndio tutakuja kulipa ushuru uweze kuwalipa mishahara. Je, mtoto wa maskini kule chini wa mama mboga ameweza kutafutiwa kazi? Je, mtoto wa bodaboda ameweza kutafutiwa kazi, jinsi ambavyo President Ruto alikuwa anasema kwamba serikali yake ni ya mama mboga na vijana wa bodaboda? Wameweza kutafutiwa kazi kweli? Trust me, hata hizo vyeo vikiundwa two deputy prime ministers vikiundwa, hata viundwa aje, mama mboga, kijana wa bodaboda hataweza kupewa hiyo kazi. Trust me, hataweza kupewa hizo kazi. Sasa kama mawaziri wapi ambao waliweza kuchaguliwa juzi, uliweza kuona mama mboga? Mawaziri wapi ambao waliweza kuchaguliwa juzi, uliweza kuona mama mboga? Hapana. Uliweza kuona kijana wa bodaboda? Hapana. Uliweza kuona mtoto wa mama mboga na kijana wa bodaboda? So hata hizo cheo mbili za two deputy prime ministers zikiundwa, watoto wa matajiri ndio watapewa, sisi ndio tutaumia. Cheo kingine number 4, because tumesema kwamba prime minister, two deputy prime minister making 3. Number 4, katiba ambayo wanataka kubadilisha, wanataka kuleta cheo cha opposition leader, mahala ambapo maybe sijui ni Kalonzo atapewa ama ni Morara Kebaso atapewa ama ni Martha Karua atapewa, apewa afisi jinsi ambavyo William Ruto aliweza kusema wamnunulie speakers, apige kelele. Kufanya nini? Kupiga serikali msasa. Kila mwaka wawe wakibudget pesa za opposition leader. Opposition leader atakuwa na wasaidizi wake, watakuwa na afisi na wasaidizi na wafanyakazi katika afisi yake. Ni nani ambaye atalipa hizo pesa? Mimi na wewe. So marekebisho ambayo wanataka kufanyia katiba hayataweza kumfaidi mwananchi wa kawaida, bali yataweza kuwafaidi viongozi wakubwa serikalini, yataweza kuwafaidi wale ambao wako na godfathers kwenye hii serikali. Trust me, I'm telling you the truth, pure truth, pure. Hakuna mtoto wa mama mboga ambaye atakuja kusaidika kwa hizo cheo. Badala ya kuweza kudiscuss waunde ajira, vijana ambao hapa nje hawana ajira waweze kupata ajira, wale vijana ambao wameweza kufuzu kutoka chuo kikuu waweze kuajiriwa. Wana discuss tu kuendelea kuunda vyeo ambavyo vitaweza kufyonza pesa za mlipa ushuru. Lakini maskini yeye kule chini hana mtu wa kumshika mkono waweze kufanya nini? Waweze kuingia ndani ya serikali. Acha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji, marekebisho hayo ambayo wameweza kusema eti kwamba wataweza kubadilisha katiba ya Kenya na waweze kuunda cheo cha Prime Minister, two Deputy Prime Ministers, waweze kuunda opposition leader and his team. Unakubaliana ladies and gentlemen nayo kweli? Kenyans were expecting President Ruto to reduce the wage bill, but he is increasing. Je, unakubaliana kweli na haya mambo ambayo Rais Ruto ameweza kusema kwamba waongeze kitu ambacho kinaitwa wage bill kwa kuweza kuunda dockets nne, Prime Minister, two Deputy Prime Ministers and opposition leader with his full team? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.